Wa bunge la kitaifa, mbunge wa Navaholo Emmanuel Wangwe amemtaka kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kuhakikisha kuwa ameunganisha muungano wa OKA katika azma yao ya mwaka 2022. Aidha, mbunge huyo amewataka vijana kujisajili kuwa wapiga kura. Tupate taarifa hiyo.
I call upon our chairman of technical.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Nanganda ambapo alikuwa anazindua mashindano ya mpira wa kandanda ya msimu wa Disemba, kiranja wa bunge la taifa ambaye pia ni mbunge wa Navaholo Emmanuel Wangwe amemtaka kinara wa ANC Musalia Mudavadi kuhakikisha kuwa anaunganisha muungano wa OKA na kuelekea kwenye serikali, bali si kudanganywa tena na yeyote kwa kuingizwa kwa muungano ambao uko nje ya serikali.
Na jana mmeona ndugu yetu Musalia ametembea na kikosi chake na OKA. Na mimi niko ndani ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sisi tuko ndani ya serikali. Mheshimiwa Musalia ako nje ya serikali, anaomba kuja ndani ya serikali. Sasa nani anakaribisha mwingine? Si mimi mpaka nikaribishe Mheshimiwa Musalia kwa serikali? Na mimi Mheshimiwa Musalia nimwambie nimengojea yeye tu, kiti yake iko hapa. Hapa kwetu kiti yake iko. Na tunawekea yeye kiti mzuri sana. He is the best economist tuko naye kwa Kenya hii. So that wakati ikifika mzuri, yeye tunampatia hiyo nafasi, anashikilia kwenda mbele. Lakini ashikilia akiwa wapi? Ndani ya hii serikali. Asikubali kwamba atembelee nje na atamani kwamba serikali ataiunda akiwa nje. Hapana. Yeye atengeneze hiyo nyumba yake ya OKA vizuri, ishikane. Ikifika mahali basi kiti yake pande hii. Mimi kazi yangu ya whip ni kufungua mlango. Asubuhi nafungua mlango watu wakiingia bunge, jioni mimi nafunga. Kwa hivyo najua ile kiti Mheshimiwa Musalia atakalia. Na mkiona anatembea, msimpigie makofi kila wakati. Ni mtoto wetu, tumshukuru. Lakini ajue kiti ya uongozi wa 2022 iko hapa, haiko huko nje, iko hapa mahali tuko. Aje asongee karibu ili tujenge twende mbele.
Wangwe amempongeza Musalia Mudavadi kutokana na safari ya kuwaleta pamoja wanaoka mjini Kakamega, akimtaka kutodanganywa na kuelekea nje ya serikali. Wakati huo huo, Wangwe amechukua fursa hiyo na kuwataka vijana na wananchi kwa jumla kutumia siku moja iliyosalia ili kujisajili kama wapiga kura ili wawe na usemi itakapowadia mwaka wa 2022.
Niombe vijana, tafadhali mchukue kadi ya kura. Tukisema Musalia anakuja Navaholo na tunaenda watu 2,000, watu 3,000 na hatuna kadi ya kura, tunadanganya ndugu yetu. Mimi nikiwa hapa alafu mnasema mheshimiwa huichiroko no mpira, tunataka tukupigia makofi na una kadi ya kura, unanidanganya. Naomba tafadhali, tumebaki na siku mbili, kesho na Monday. Make sure tembea, enda uchukue kadi ya kura, so that wakati nakuja kuomba kura usiseme tu mheshimiwa nionyeshe kadi ya kura. Sema ukiringa mheshimiwa PO Box Navaholo ama PO Box Sisohe. Lakini ukisema PO Box Sisohe na una kadi ya kura, utanirudisha namna gani Sisohe? Naomba vijana tafadhali mtupatie nafasi ya kuweza make sure mumeregister kama voters so that tusaidie watoto wetu na waende mbele.
Tume Huru ya Uchaguzi imekuwa na maswali tele kuhusu ni kwa nini wengi wa Wakenya hawajajitokeza kuchukua kura. Brian Amwai, Taarifa Kuu.